Habari ya wakati huu mwanamichezo unatufuatilia kupitia Mawengi TV. Leo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kukupatia kile ambacho kinajiri katika habari za kimichezo, lakini kubwa zaidi tutaweza kuangazia uchambuzi yakinifu kuelekea uchambuzi yakinifu katika kunako ligi kuu ya NBC hapa nchini Tanzania. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na Benedicto Misana ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka, atakuwa hapa kwa ajili ya kuweza kukudadafulia na kukupa uchambuzi uliotukuka katika dakika kadhaa ambazo tutaweza kukaa hapa. Mimi natumaini uzima upo na mambo yako vizuri.
Mambo ni mazuri.
Naam, ikiwa ni wiki ya dabi anasema sasa hivi.
Ni wiki ambayo tunajiandaa kuangalia mchezo mkubwa barani Afrika.
Hii ni mchezo mkubwa kuliko hata ni miongoni mwa michezo ambayo ni mikubwa barani Afrika.
Yaani moja kati ya ukiacha ile dabi ya Cairo ile ya Zamalek na
Okay? Lakini pia ni mchezo mkubwa zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda of course.
Afrika Mashariki na Kati. Ya Afrika Mashariki na Kati.
Dabi kubwa.
Ukiacha
Na naweza kusema ni miongoni mwa dabi tano bora barani Afrika.
ya kuna ile ya Soweto, ile ya nanilia ya sioni Mamelodi Sundowns kama sikosei na Kaizer.
Okay.
Ya na nanili na inakuja sana kwetu hapa na yenyewe moja kati ya dabi moja kali sana.
Oh yes.
Kutoka hapo kwa Afrika Mashariki kuna dabi kama mbili ni kali. Kuna dabi ya Kenya mashemeji, FC Leopards na Gor Mahia, alafu kuna hii ya kwetu hapa sasa ambayo tunasema dabi ya Kariakoo.
Gor Mahia. Okay, hebu tutazame michezo kadhaa ambayo msimu huu Young Africans imeweza kucheza ikiwa na kocha wao Master Gamondi katika michuano tofauti tofauti. Klabu ya Yanga mpaka sasa hivi imeweza kucheza michezo 11 na katika michezo 11 takwimu zinaonyesha kwamba ameweza kufunga magoli 30, lakini pia akiwa ameruhusu magoli ya kufungwa ni matano akiwa na clean sheet 8 Beni. Lakini kwa takwimu hizi inaonekana klabu ya Yanga safu yao ya ushambuliaji Beni ni kama iko vizuri kulingana na wastani wa mabao ya kufunga katika michezo 11 ambayo wameweza kucheza katika mashindano tofauti tofauti.
Yanga safu ya ushambuliaji iko vizuri, ila safu ya kiungo cha ushambuliaji ndio iko vizuri. Unajua kuna ile safu ile ya ushambuliaji au safu ya kiungo cha ushambuliaji.
Okay.
Ukihitaji wachezaji ambao wana orodha nyingi ya magoli kwenye kikosi cha Yanga ni wale wanaotokea eneo la kutengeneza nafasi za ushambuliaji. Utamkuta mtu Aziz Ki, utamkuta Max Nzengeli, utamkuta Pacome Zouzoua na wengine ambao pengine huko mbele tunakuelekea wakiendelea kupata nafasi wanaweza wakatumia nafasi ambazo wanazipata kufunga, hata kama sio watu ambao wanahusika kwenye eneo la kufunga. Kwa hiyo kwa takwimu hizo, yes, Gamondi ameshaona tayari kuna pengo eneo lake la nini la striker, yani kwa ile striking area hamna watu sahihi kama ambavyo anategemea. Utamkuta
Eneo la mwisho la ushambuliaji
eneo la mwisho la ushambuliaji tunasema hivi final decision, eneo la kushambulia hakuna, yani umakini unakuwa ni hamna. Kwa sababu kwa nini? Takwimu zinazungumza, Clement Mzize tunazungumza hivi sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza eneo la kushambulia, takwimu zake hazizungumzi, na hizi tunazungumza avuki magoli 4, unaona. Lakini tukiachana kuna Afizi Concord ambaye anayecheza ile eneo, na yeye nadhani avuki magoli 3 mpaka hivi sasa kwenye mechi ambazo amepata nafasi ya kucheza.
ya kucheza
Wana mtu Crispin Ngushi anaonekana kwenye mechi moja tu, mechi ya Mwananchi ya dhidi ya Kaizer, watu wakasema pengine labda ujio mwalimu mpya kuna vitu vipi vya kiufundi ambavyo kamuongezea kwa atakuja kufanyaje kufanya makubwa, lakini bado hajadeliver kile ambacho alimuona nacho kwenye mechi ile.
wiki ya Mwananchi of course.
Kwa hiyo madhaifu yaliyopo eneo la ushambuliaji la Young Africans ndio linawapa faida akina Aziz Ki, Max Nzengeli, kwa Pacome Zouzoua ambao wanacheza ambao mara nyingi sasa tunaona wana rotate eneo la kiungo cha ushambuliaji kutumia sasa ile advantage kwamba hatuna ile typical striker kabisa kusema kusimama kwamba huyu ndo anaweza kawa mmaliziaji wa mwisho, anakaa ni final decision kwenye eneo la kushambulia kama ambavyo msimu uliopita alikuwepo Fiston Mayele.
Okay.
Yes, alikuwa anatimiza wajibu wake kama ambavyo ilitakiwa. Kwa hiyo takwimu hizo ambazo nilizungumza, idadi ya magoli ni ile wachezaji wenyewe kujilipua, hasa watu ambao waanzie eneo la katikati. Tujilipue, timu yetu tayari haina mtu ambaye ni final decision kwenye eneo la kushambulia, sisi tufunge, tupate nafasi yote ile sisi tunafunga. Yeye tukipata nafasi tunafunga. Nadhani ndio mpango kazi wa Gamondi kwa hivi sasa kwa kipindi hiki na kwa mechi ambazo zifanyaje zimeshachezwa, hakuna kingine.
Okay, tutazame michezo mitatu ya mwisho ya NBC Premier League ambayo Young Africans wameweza kucheza katika msimu huu. Ukitazama takwimu zinaonyesha kwamba klabu ya Yanga imeweza kucheza mchezo katika michezo mitatu ya mwisho.
Imeweza kucheza mchezo dhidi ya Singida Big Star ikaweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, lakini kabla ya Singida Big Star walicheza na Azam FC ambao waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-2 wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini nyuma ya mechi hiyo walicheza dhidi ya Geita Gold na wakaweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Geita wakiwa katika uwanja wa ugenini Beni. Takwimu hizi zinaonyesha michezo mitatu Young Africans ameweza kushinda, ameweza kuweka kimiani magoli 7 na kuruhusu magoli 2 pekee ambayo aliweza kuwaruhusu dhidi ya klabu ya Azam. Kuelekea mchezo wa dabi Beni, hapa tuzungumze consistency ambayo Young Africans wameonyesha katika michezo mitatu, kitu ambacho tumeweza kukiona, tunaweza tukitarajia kukiona katika mchezo ujao dhidi ya Simba katika mashindano haya ya NBC Premier League.
Unavyozungumza dabi, yani dabi ni mchezo fulani hivi ni wa kipekee, unaona? Yaani dabi ni mchezo fulani hivi unaweza ukachukua ni kama ni discussion tofauti kabisa na ligi kuu. Yaani kama ni mchezo wa michuano yote ile, lakini discussion yake na namna ambavyo watu wengi wanaitease, yani namna ambavyo mashabiki wanachukulia, hata bodi ya ligi wenyewe wanavyochukulia ule mchezo, na maana mara nyingi sana tunaona wanatengea tarehe zake binafsi. Umeona hapa katikati tuna mechi, hapa katikati kuna mechi ambazo zinachezwa, lakini tarehe 5 ambayo ndio siku ya dabi hakutakuwa na mchezo mwingine wa ligi kuu. Maana yake ni kwamba ni mchezo ambao ni mkubwa, tension yake ni kubwa, kuanzia nje ya uwanja mpaka kwenye eneo la viwanja, mpaka kwa viwanja vya mazoezi mpaka kwenye dakika 90 zenyewe. Kwa hiyo kwa kile ambacho nimekizungumza kwamba kwa takwimu na consistency ya matokeo ya Young Africans ni inakwenda kutengeneza kitu gani, ni mimi binafsi kitu ambacho mimi nakiona, kwanza wachezaji wenyewe wanajua kwamba tumepoteza asilimia kubwa wachezaji ambao wapo Young Africans. Bahati mbaya sana, bahati nzuri, wamepoteza dabi mbili wenyewe wakiwepo. Kizungumza safu ya ushambuliaji, Dickson Job yupo, tuanzie golini, Djigui Diarra yupo, Dickson Job yupo, Bakari Mwamnyeto yupo, unamzungumza Johnson Malisa yupo, Shomari Kibwana yupo eneo lile, Khalid Aucho yupo, Mudathir Yahya yupo. Yaani hawa ni baadhi ya wachezaji ambao Young Africans wamepoteza dabi mbili wakiwepo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanaenda kuingia kwenye mchezo ule wakiamini tunakwenda kupoza machungu ya mashabiki ambayo wameyapitia kwenye mchezo mkubwa. Umeona kwenye mechi zote mbili, mechi ya mwisho wakati ligi inaelekea kuisha walifungwa bao 2-0, na mechi ya Ngao ya Jamii walitolewa kwenye penalti wakachukuliwa kombe kutoka kwenye mikononi mwao. Kwa hiyo consistency ya matokeo bado haidefine ukubwa wa dabi, yaani bado hairelate na ukubwa wa dabi yenyewe. Kilichopo ni tension, wachezaji wenyewe wamejiandaaje kwa upande wa Yanga, commitment ambayo wako nayo kwa kila mechi ambayo wanakwenda kucheza inaweza kuongezeka mara mbili ya hapo, kwa sababu anajua aina ya matokeo ambayo wameyapata huko nyuma. Mwalimu mwenyewe Gamondi lazima aonyeshe master yake kama ambavyo watu wengi wanamuita sijui Master Gamondi, kwenda kubiti kwenye mchezo mkubwa kama ule, na yeye kuendelea kufanyaje, kuaminisha watu kwamba kuna hizi dabi mbili za nyuma ambazo zimecheza, hii dabi moja ambayo nimepata nafasi ya kucheza, nifanyeje? Ni kuwa bora, inabidi sasa mimi nianze kuwa bora, nianze kukomaa kwenye michezo nini, kwenye michezo ya dabi. Kwa hiyo mustakabali wa yote ni maandalizi. Si unaona? Sababu huwezi kwenda kupata matokeo kama huna maandalizi. Maandalizi ndio kitu ambacho kinafanyaje, kinazungumzwa, kinakwenda kudefine ile final result ya dakika 90.
Okay. Okay, mimi tutazame katika maeneo tuseme matatu hivi katika kisafu ya ushambuliaji wa klabu ya Yanga. Mwanzo nimeweza kusema kwamba Master Gamondi ni kama hana yule mshambuliaji wa mwisho, yani wanasema namba 8 pase, ambapo katika eneo lile tunaona akihudumu Hafiz Konkoni, lakini pia Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize ambao mpaka sasa hivi takwimu hazizungumzi kama ulivyosema.
Yeah.
Badala yake viungo washambuliaji ndio wameonekana kuibeba kuhusika kufunga magoli Beni. Hii inaweza kadhihirisha kwamba sasa hivi kwenye klabu ya Yanga ukiwakaba hawa watu watatu, klabu ya Yanga inaweza isifurukute Beni kama ilivyokuwa tofauti hapo mwanzoni kwamba Yanga hakuna mtu wa kumkaba maalum.
Yanga mimi mara nyingi sana nazungumza, ukitaka kuwawini Yanga anzie eneo lao la kukaba, yaani eneo lao la chini na viungo wakabaji wale watu wawili, kama utamkuta Mudathir Yahya na Khalid Aucho, utamkuta Zawadi Mauya, utamkuta Salum Abubakar Shwabo, Gift Fred kuna wakati naye hapa katikati alipata nafasi ya kuanza, lakini hivi karibuni inaonekana kama sio first choice ya mwalimu kwenye kikosi, sio second half wala first half. Kwa hiyo kwa watu wawili kwa haya maeneo ambayo nimeyazungumza, kama tuseme Robertinho detective akistudy vizuri namna ya kuanzia na namna ya kuanza kuwakabia juu Young Africans na kuwazuia waishie huko huko, pengine wanaweza kawa Simba huko kwenye sehemu salama sana, lakini wakiwaruhusu Mudathir, Gaucho waanze kurotate na mpira kutoka eneo lao la chini kwenda juu, na kwa ni madhara makubwa sana. Na Simba ni wadhaifu eneo lao ushambuliaji, yaani kwenye mechi saba ambazo wamepata nafasi ya kucheza, nadhani mchezo mmoja hawajaruhusu bao, mchezo dhidi ya Coastal Union na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Yaani hizi mechi zingine zote ambazo zimefanikiwa kucheza wameruhusu mabao mpaka za kimataifa, hakuna mechi ambayo Simba hajaruhusu bao. Maana yake ni kwamba ukuta wao unafikika vizuri na unaruhusu na unapenyeka vizuri. Maana yake hasa kama unakwenda kucheza na mpinzani ambaye eneo lake bora sana kwenye kutengeneza magoli na eneo la katikati, ni lazima umfuate kwa kumkabia huko juu, umeona. Na bahati mbaya sana kucheza na Simba, ukifanikiwa kwa Simba hii sasa hivi ilivyo sasa hivi, ukifanikiwa kupenya eneo la katikati kwenda eneo lake la kujilinda, walali uhakika kupata bao unakuwepo kwa 70%. Umeelewa vizuri? Yaani eneo la kufunga kwa eneo kufunga Simba kufunga goli sio story. Umeona? Shida story ni kwamba utawezaje kwa maintain Simba na wenyewe wasikuruhusu wasikufungi. Hapo ndo story. Kwa hiyo Robertinho akifanya homework study yake vizuri kwenye uwanja wake wa mazoezi na kwenda kubeat na maeneo yao ambayo nikutajia, eneo la kujilinda la Young Africans, kiungo cha kuanzia cha kujilinda mpaka kiungo cha kushambulia, yes, anaweza akawapunguza makali na pengine si kufunga magoli. Hata ukiangalia kwenye mechi iliyopita ya Ngao ya Jamii, ile finali ni udhaifu wa Yanga eneo lake la kushambulia ambalo tumeshalizungumza, hasa eneo la kufanya decision making, eneo la kufunga ambapo tumeshataja hapa anacheza Kennedy Musonda, tushamtaja anacheza Clement Mzize, tushamtaja anacheza Hafiz Konkoni na Crispin Ngushi.
Hafiz Konkoni.
Hawakuwa bora 100% kwenye nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa. Ni mechi ambayo Simba hawakupressurize sana Yanga eneo lao la kujilinda, lakini Yanga walikuwa pressurize kwa kiasi kikubwa, lakini kitu ambacho kilikuja kukosekana ni concentration ya kumalizia magoli, nadhani ndio ilikuwa changamoto.
Katika mchezo unaofuata Young Africans, kulingana na takwimu za michezo mitatu iliyopita Beni, unaona mwalimu pengine akibadilisha kikosi kuelekea mchezo uliopo mbele yao, pengine kwa kuanzisha na wale mawinga typical ambao wanacheza katika maeneo yao asilia kama kina Jizidi Kapeli Morocco.
Tutabaki mabadiliko ya mwalimu lazima atakuwepo kwa sababu kila mchezo una uzito wake. Yaani test ya mchezo ya kila mechi ni tofauti. Na kama leo tukimchukua Gamondi na Yanga yake waje wacheze na timu yetu ya waandishi wa habari hapa TSJ, hatakuja na vitu vingine tofauti kabisa. Kwa sababu kila mechi ina mabadiliko yake na maana yake ya wachezaji ambao wanatakiwa waanze. Labda sana kumuona mwalimu akianza na wachezaji wale wale kwenye kikosi bila kubadilisha. Ni nadra sana kwenye mechi tatu, mechi nne kumuona mwalimu akianza. Kwa hiyo mabadiliko yatakuwepo. Sasa eneo la ushambuliaji mimi nitaliona sana litahitaji kuwa na tabiri na predict kama anaweza kaanza na double striker. Tukamuona Clement Mzize na tukamuona Kennedy Musonda kwa siku mimi ninavyotazama. Kwa nini? Kwa sababu ya udhaifu ambao upo eneo la kujilinda la Simba. Kwa hiyo mwalimu atakuja anatamani sana kupata magoli ili kupunguza ile pressure ambayo upande wa pili yenye Simba Sports Club inaendelea kushambulia na wako vizuri. Kwa hiyo kama falsafa ya mpira inasema kama unashambulia, unamshambulia mpinzani alafu hujafunga bao, kuna uwezekano mkubwa wa wewe ukafanyia shambulizi moja ukafunga bao na usilirejeshe kama wachezaji wako wanaocheza eneo la ushambuliaji wakiendelea kupoteza nini umakini. Kwa hiyo mimi naona anaweza kaanza double striker, lakini wale utatu ambao tushauzungumza kwamba physical call, tukamuona Pacome Zouzoua na alafu tukamuona Max Nzengeli, unaweza kaanza vile vile. Labda eneo la mawinga, yes, unaweza kaanza Duka pia kutokana na aina yake, kwa kutokana na experience yake kwenye hizi mechi kubwa Hizi dabi kubwa, lakini upande wa kulia, upande wa kushoto, yes, mimi naweza nikamuona kama sio Skudu basi tuseme labda Faridi Musa ambaye taarifa za hivi karibuni zinasema tayari yuko na kikosi, ameshapona majeraha ambayo alikuwa akifanyaje yakimsumbua. Kwa hiyo mimi binafsi na predict kikosi hicho naweza kupata matokeo yaanza.
Kwa kumalizia sasa Beni hapa, mimi nataka nikuulize swali moja. Takwimu hizi za mechi tatu za Yanga za mwisho ambazo wameweza kufunga magoli 7 na kuruhusu magoli 2 zina maana gani kuelekea mchezo wa dabi kati ya Simba na Yanga? Zinaleta tafasiri gani na taswira gani?
Maana yake ni kubwa, ni inaongezea ushindani, yaani wachezaji kuamini kwamba sisi consistency yetu ni kufanyaje, ni kupata matokeo kwa kila mechi. Tunachukua hii mechi kama zilivyo mechi nyingine, japokuwa ni mechi nzito, lakini umakini ule ambao tumekuwa tukiutumia kwenye mechi nyingine, ule ule tukautumia kwenye mechi kubwa, tutapata matokeo na pengine tuongeze mara mbili zaidi ya kile ambacho kwa tunafanya tunakitumia kwenye mechi ya nyuma. Kinachobakia ni mbinu za kiufundi za mwalimu kuelekea mechi, kwa sababu kila mechi inakuwa na mbinu zake. Kama kuelekea mechi ya Yanga, kuelekea mechi ya Simba kuna vitu vyake vitakiwa viwepo, kuelekea mechi ya Dodoma Jiji kuna vitu vyake vinakuwepo, kuelekea mechi ya Tabora kuna vitu vinakuwepo. Kwa hiyo ile commitment inayokuja nayo wachezaji kutoka kwenye viwanja vya mazoezi, kila ambacho wameambiwa. Na bahati mbaya sana hizi mechi watembelewa na viongozi wakubwa kwenye vilabu na wao wanakuwepo mazoezini kwa ajili ya kuongeza hamasa. Kwa hiyo hamasa na aina ya matokeo ambayo yapo, na bahati mbaya matokeo, yaani mchezo unakwenda kuchagiza na matokeo na msimamo ulivyo. Simba akipata ushindi kwenye mechi hii anakuwa ametengeneza gap la pointi 6. Simuona. Yanga akipata matokeo kwenye mechi ile anakuwa ame level scoreboard. Yeye anakuwa amesimama pale juu kwa sababu ana idadi nyingi ya nini? Ya mabao. Simuona. Kwa hiyo kwa aina interest ile, yani ule uwiano uliopo wa point kuelekea kwenye mbio za ubingwa, ndio pressure kubwa mimi nakuiona inapoanzia pale. Huko haya matokeo tukiacha yote sisi tunahitaji nini? Pressure kubwa mimi naiona ni msimamo uliopo, yani uwiano uliopo wa msimamo kwenye ligi.
Mimi nataka kusema kwamba mechi ya inayofuata ya tarehe 5 kwamba inaweza ikawa ni miongoni mwa mechi ambazo zikaamua bingwa msimu huu ni nani labda pekee.
Ni mapema kwa sababu mechi ya raundi ya kwanza huwezi
Kwa sababu kama Simba atashinda atakuwa na gap la pointi 6.
6 na 6 tujui kwa Simba hizo mechi anazokwenda kucheza atapoteza, hatujui kwa nini matokeo yake. Ingekuwa ni dabi ya mwisho kuelekea msimu kwenye msimu kuisha, tungekufanyaje? Tungesema yes, ile inakwenda kuamua ubingwa. Simeona ile inakwenda kuamua.
Okay.
Simba hapa katikati na mechi ngumu na pia na ipenda na mechi ngumu kidogo. Bado ni mechi ya Mashujaa, mechi ile hajacheza na Azam ambayo tuseme ndio wakubwa wenzake, bado ana mechi na vilabu vingine kama Dodoma Jiji ambao tunazungumza. Yes, ana mechi kama ana mechi na JKT Tanzania hapa, yaani ana mechi nyingi nzito nzito ambazo ukiziona kifupi, baada ya mechi ya KMC ambayo amekuwa akimpa wakati mgumu. Kwa hiyo kuna mechi nyingi sana ambazo Simba tusimtabirie ubingwa au Yanga tumtabirie ubingwa au timu yetu tusitabirie ubingwa, kwa sababu ndio kwanza kabisa tuko mechi ya 8, sijui mechi ya 7, baadhi ya timu ambazo hazijacheza hizo mechi zao. Kwa hiyo bado tusubiri msimu upinduke tuone nani atakuwa amekusanya pointi nyingi zaidi kulingana na consistency ya matokeo yatakavyokuwa.
Okay, naam, mtazamaji wa Mawengi TV, na imani umeweza kusikiliza, lakini pia umeweza kupata uchambuzi kutoka kwa mchambuzi wangu hapa ndani Benedicto Misana, ambapo tumeangazia takwimu za Yanga katika michezo kadhaa ambayo imeweza kuicheza. Tumeanza na takwimu katika michezo ambayo amecheza katika msimu huu, ambapo yote ukichukua kuna michezo ya Champions League, lakini pia kuna michezo ya NBC Premier League, lakini zaidi tumejikita katika kuangazia mechi tatu za mwisho za mashindano haya ya NBC Premier League. Takwimu zinaonyesha kwamba katika michezo hiyo mitatu Young Africans ameweza kushinda michezo yote, lakini pia akiwa amefanikiwa kushinda au kuandika magoli 7 pekee katika hiyo michezo mitatu, lakini pia akiwa ameruhusu magoli 2 pekee ambayo aliweza kuyaruhusu katika mechi dhidi ya Azam FC. Umesikiliza mengi, lakini sisi tuseme kwamba hatuna ziada. Mimi ni Caleb Mashaka, nyuma ya kamera ni Goodluck Muhete. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, utakuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa za vipindi vyetu. Endelea kubaki nasi.